Hi guys, saseni, welcome back to my channel and kindly make sure umesubscribe. So guys, kuna hiyo video nimefanya ya huyu msichana Muganda huyu mwenye ako hapa ambaye aliweza kujinyonga. Alichukuliwa like na kamera na mtu alikuwa kwa next building akiwa kwa balcony yao kwa rooftop, akiwa kwa balcony akafungilia nguo kwa shingo, akafungilia vizuri kwa hizi niziite pipe ama niziite nini. Huku nje kuna hizi pipe hao Waarabu hupitisha kwa ukuta hivi, sijui ni za maji, sijui ni za nini. So alifungilia kwa hiyo pipe and then akajiachilia na akajinyonga na akajimaliza na akakufa cause nobody was there to save the lady. Mwenye alikuwa anachukua video alikuwa mbali. Hiyo kitu imefanyika Saudi Arabia. So guys, huyu msichana ameweza kutambulika, ni huyu mwenye ako hapa anaitwa Mary, ni Muganda, anaitwa Mary and kitu imenishangaza ni eti nikifuata hii news, mwajiri wake aliambia maaskari that yeye hakuwa amekosana na huyo msichana, like hakuwa amemkosea na walikuwa tu vizuri cause msichana aliamka akafanya kazi zake. Boss hajui kama msichana alikula breakfast ama kukula. The next thing alipata call ama ile watu kwa gate kumwambia that kwa nyumba yake juu mtu amejiulia huko. Sasa ni askari wamepigiwa na mwenye alikuwa anachukua hiyo video kwenda kuangalia, wakapata ni kweli mfanyikazi wake amejinyonga. And now my question is, tukikuja huku guys, tukitoka kwetu tukuje huku, hakuna mwenye ukuwa wazimu. Another thing, umefanya kazi guys, unaelekea kumaliza contract, utajiua tu bure surely? Surely utajiua bure? It's not possible. Huyu msichana kwa TikTok, kuna TikTok videos zake zinaonyesha that alikuwa vizuri, alikuwa very okay, akili yake haikuwa na hakuwa mwenda wazimu, hakuwa wazimu eti ajiue bure, alikuwa sawa. Another thing, hii video ikichukuliwa hapo juu kwa ukuta, huyu msichana ameketi hapo madakika kadhaa akafikiria fikiria and then akajitoa uhai, meaning that this girl was going through a lot, like alikuwa anapitia mangumu na ambayo hangeweza kushare na mtu. Na nataka sisi wenye tumebaki tusome kitu kutoka kwa hii msichana kujiua. Hii ni kitu imeonekana kabisa, kama pengine kama hangechukuliwa video tungesema maybe ameuliwa, but tumeona kabisa kabisa akicommit hiyo suicide akijiua yeye mwenyewe. It's either alikuwa anapitishiwa magumu na mwajiri wake, ama alikuwa anapitia zile zinaitwa, niliwaambia zinaitwa emotional torture, anakuwa mentally affected, akili yake inakuwa ni kama haiko sawa, ama akili inachoka, ama alikuwa anapitishiwa magumu na family. It's either family walimtenda kukula pesa zake juu alikuwa anaenda kumaliza contract, ama it's either ametengemewa sana kwao hadi amerealize that kwa nyumba yenye hako ni kubwa, kuna kazi mingi, anachoka, apumziki, and then pesa yake imekuwa wasted. Okay? Ama ile kufanya ma investment ukiwa huku, unarudi nyumbani unakuwa shocked cause unaambia watu wakujengee, unatumiwa picha za kujengwa, kumbe unatumiangwa manyumba hata si yenu, hata si yako, nyumba ya Google unatumiwa, oh, tumefika hapa, tumebakisha hapa, at the end wakati utajua ukweli ndo utajiumiza. Maybe huyu msichana alipitia mambo kama hiyo, maybe ni pesa yake alikuwa anafanya mambo nyumbani and then kugundua ukweli, anamaliza contract na kumbe hakuna kitu pesa yake imemfanyia. Hiyo ni one of the reason anaweza kuwa amejinyonga. Huyu msichana ako sawa sana, hata mkiona TikTok zake, hizi ni video zake nimeweka kwa screen, ako sawa kabisa. Failure to that, huyo mwajiri wake anajua kabisa kabisa kitu huyu msichana kilifanya, like the reason this girl alijiua. Na that's why mimi naona like government ya Saudi inafaa kwanza wakuwe wakali kwa hawa watu wao, wakuwe wakali kiasi ya kwamba they will interrogate someone, wamquestion deeper to know what killed someone kwa nyumba yake, kujua nini kilifanya huyo mtu ajiue kwa nyumba yake. Family hizi za Kiarabuni zinafaa kuwa zina questioniwa in a way that jibu itapatikana. Huwezi enda kuambia serikali ati na utoe report kwa embassy that hujui nini kimeua mfanyikazi wako ama nini kilifanyika. Lazima boss wake anajua, lazima the boss knew. Boss na familia hiyo msichana lazima wanajua kitu imeua huyu msichana.
Guys, tukitoka Kenya hakuna mtu na ambaye anakuanga na hiyo maombi ya kukuja huku akufie huku. Sisi tuko wajinga? Hatuyuko wajinga. We also know that kutoa maiti huku kupeleka nchi zetu ni very expensive. Kutoa mtu hapa inaitoka shimesha, simesha ama ni nini mochari. Kutoa mtu hapa kupeleka Kenya inakuanga pesa mingi. Kutoa mtu hapa kupeleka Uganda ni pesa mingi. So mtu hawezi toka kwenu kuje ujiulie huku bure. Lazima kuna kitu msichana amefanyiwa. Na nimefeel vibaya juu ati even huyu boss wake alitoa hiyo report tu kwa polisi na ni hivyo. Ni hivyo tu, like kesi imebaki tu kwa embassy. Ni hivyo tu. Even utasikia family eti wachange pesa warudishe maiti. Imagine. We Africans tunakuja kuteseka kwa nyumba ya mtu, watu wenye hata they don't care about us. Mwenye uko huku, if una watch hii video na unafanya kazi Uarabuni, guys, just know that hakuna mtu anakupenda. That's the fact. Nobody cares about you. Ukufe uishi, nobody cares. The people around you wana care about the only thing they benefit from you. Hiyo tu peke yake. If ni family, some of them wako after, they care, they show care to you because you are giving them money. Because they are benefiting from you. Na that's why niliwaambia invest in yourself. Wacha kushinda ukituma pesa nyumbani ati niekeni, nifanyeni, nifanyeni and then wanakula. Invest in yourself cause watu wako nyumbani hata watumie salary yako every month yote wakule, siku utarudi nyumbani bila pesa, utakuwa umeisha ya maana, utakuwa umeisha, and those people will be the first one to send you away with your kids. Ufike Kenya hauna pesa, wanakufukuza na watoto wako and they will question you. Umeishi kuwatumia salary yako yote, but they will question you. Umekaa Uarabuni hizo miaka zote, pesa umepeleka wapi? Mind you, we mwenyewe hata hujajibaia hata kanguo, hujajibaia anything, like you were sending money to these people, hauna hata nini. Vitu uko nazo ni zenye umepewa na Mwarabu na zenye mitumba umebewa na Mwarabu, nothing else. But those people wenye unatumia pesa will be the first one to question you. To question where did you take your money? Ulifanyia pesa nini? Watakuwa wa kwanza. Take care. Invest in yourself, my dear sister. If you're watching this video, just know that invest in yourself. Na mimi nasemanga ikifika ni the matter of death, mwenye amekufa ni yeye ameenda na ukweli. Sisi wengine tutabaki huku tukirusharusha maneno, but ukweli mwenye alikufa alipumzika na hiyo ukweli peke yake. Huyo msichana ndiye anajua aswa nini kilifanya ajinyonge. Na si mwenda wazimu, haezi jinyonga bure. Yeye ndiye anajua kwa nini alijinyonga. Yeye ndiye anajua. Na guys, let me tell you, nowadays mimi hata nilikuwa naambia mtu eti kama umepigiwa makelele na Mwarabu hiyo ni salamu. Nowadays nitaanza kuchange. If umepigiwa makelele matusi, toka kwa hiyo nyumba. If mtu hawezi kuheshimu, toka kwa hiyo nyumba. Tuanze kutoka guys. Usikae mahali mtu akupigie kelele, akurushie mdomo, toka mapema. Kila wakati kuna kuanga na option ya kuchange nyumba, kurudi kwa ofisi, ama kwenda deportation, ama hata kurudi Kenya. Kuna that option. Sasa usivumilie eti kusema ile tulikuwa tumeishi kusema that matusi ni salamu, kelele ni salamu. Wacha wasalimiane hizo salamu kikwao. Sisi watu wache venye tuko tufanye kazi. Kama mtu hawezi kuacha ufanye kazi bila makelele, kindly muondoke. Juu hatujui nini kinamaliza wasichana huku guys. Hatujui, na we are losing many girls. Hatujui. Sasa huyu msichana venye ni mdogo hivi amekufa nini? Miaka 25 amekufa nini? Amekufa nini yako hata amefikisha 26 amekufa nini? Boss amesema ajui. Ati aliamka akafanya kazi, the next thing hatumuoni kwa nyumba. Family wanasema hawajui. How? How? Hakuna mtu anakupenda wewe mwenye uko Uarabuni. The people around you wanakupenda juu ya ile kitu wana benefit kutoka kwako. Weka hiyo kwa akili. If uko Uarabuni, it's your duty to take care of yourself. Take care of yourself in a way that leo hii ukakuwa hauko sawa, uko able kujisimamia. Make sure like jifunze kuishi wewe peke yako, not unless uko na mwanaume ana care about you. That maybe uko na that man mwenye anakupenda genuinely, mwenye uko na life na yeye. The rest, ati nitumie, ati unajua nakupenda siku hizo nitumie 100.
It's not like anakupenda, anapenda mia ameitisha, na hivyo ndo dunia iko. So unfair, guys. Rest in peace, Berry. I just hope that ukweli inaweza julikana chenye kimefanya huyu msichana ajiue. Hiyo kifo, like mi guys nimefeel vibaya. Mtu kujiua na uniform ya kadama. Hiyo ikuangi maombi yetu hata kidogo, walai haikuangi maombi yetu.